Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa taaqaba alasran wa karra aljadidan wastaqbala alfarqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni attahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, uzima na uwezo wa kukutana tena, hii ikiwa ni awamu yetu ya 25. Tulikuwa tunazungumza kuhusu akida za Kiislamu ambazo zinajengwa kwa kutumia nguzo tano. Tuliainisha nguzo ya kwanza ambayo ni tauhid, tukaja katika nubua na tukalimaliza, na katika awamu ya tatu tulizungumza kuhusu uimamu, nayo pia tukaimaliza. Sasa zimebaki nguzo mbili. Moja ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu na ya mwisho ni maad, ambayo ni siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ya watu kurejeshwa kwa ajili ya mahesabu. Lakini kama ulikuwa ni mfuatiliaji wetu mzuri, utagundua kwamba nguzo ya nne ambayo ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu, huko mbeleni pia tulizungumzia kinagaubaga. Tulizungumzia kama moja katika sifa za Mwenyezi Mungu. Tulipokuwa tunabainisha baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu, tulibainisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Tulieleza kwamba uadilifu ni nini, tukasema kwamba ni kuweka kitu pahala pake au kufanya kitu namna ipasavyo, na tuliona hizi zote mbili kwa Mwenyezi Mungu imetimia, kwamba ameweka kila kitu sehemu yake. Tukatoa mfano wa mwili wa mwanadamu, macho ameyaweka juu, hakuyaweka mguuni au kwenye magoti. Tukaja katika namna alivyoumba, tunaona kwamba ameipa kila kitu haki yake na amefanya kitu namna ilivyostahiki kufanywa. Tukaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, tukasema kwamba ambaye si mwadilifu basi ni dhalimu, yani kinyume cha uadilifu ni dhulma. Tukaeleza sababu za mtu kufanya dhulma, tukasema vitu kama ujinga, upendeleo, uchoyo, kukidhi maslahi na kadhalika. Tukasema hizi sifa zote mbaya zinapatikana kwa mwanadamu tu, kwa Mwenyezi Mungu hizi sifa hazipo. Hivyo basi kama hazipo, Mwenyezi Mungu hawezi kudhulumu. Kwa hivyo tukathibitisha kwamba ni kwa nini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Tukauliza maswali kwamba kama Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, kwani tunaona mabalaa, maafa, maangamizi, watu wanauana? Na tukatoa sababu, tukasema kwamba uadilifu wa Mwenyezi Mungu umegawika katika mafungu matatu: uadilifu katika uumbaji, uadilifu katika maumbile, yaani kila kitu kinachotendeka hapa duniani kina sababu yake. Tukaja katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika amri na kanuni zake. Tukatoa mfano kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamwamrisha kipofu kwenda kupigana nini jihad. Na ya tatu tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ana uadilifu katika nini malipo, na tulisimulia kile kisa cha Abu Basir na nani Imam Sadiq alayhi salam. Hivyo basi nguzo hii ya nne ambayo ni uadilifu tumeieleza na wala haina haja ya kuirudia. Hivyo basi tunaenda moja kwa moja kwa nguzo ya mwisho ambayo ni maad, ikimaanisha watu kurejeshwa uhai wao kwa ajili ya malipo, kwa ajili ya mahesabu. Kifupi tunaongea kuhusu siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ambayo itafika. Yeyote ambaye anaona kwamba ni mbali sana haitofika, ajue kwamba hii siku kwa hakika ipo karibu na itafika. Tunajiuliza swali la kwanza tunapoangalia falsafa ya siku ya malipo, falsafa ya siku ya Kiyama. Kwa nini siku ya Kiyama iwepo? Amir al-Mu'minin katika maneno yake ya hekima anasema, rahimallahu mra'an ya'rifu min aina fi aina wa ila aina, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mtu anayetambua ametoka wapi, yupo wapi na ni wapi anaelekea. Wanadamu sisi tumetoka tumboni mwa mama yetu.
Tumekuja hii dunia, hapa tupo duniani. Kazi yetu ni nini? Mwenyezi Mungu amesema sijawaombeni isipokuwa muniabudu. Kwa hivyo kazi yetu na majukumu yetu makubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni je, tumeshuhudia kwamba watu hawaishi milele, wanakwenda wapi? Hili ndio linakuwa swali letu, ni kwamba wanakwenda katika ulimwengu wa pili, ulimwengu baada ya siku ya malipo, baada ya kwamba watu wamehesabiwa. Ulimwengu huu ni upi? Ni ulimwengu ambao una makazi mawili tu, hakuna makazi ya tatu. Makazi ya kwanza ni ipi? Ima ni peponi, kuna raha na starehe bila kikomo, bila mipaka. Upande wa pili ni nini? Motoni, kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu kali mno, adhabu ambazo hazina mwisho, adhabu ambazo hazina mipaka. Makazi ni yepi? Mawili. Kwa hivyo ukiwa hapa duniani unachagua ni wapi unataka kwenda. Unachagua vipi? Unafanya maamuzi. Mimi nataka kwenda peponi, ndiyo, basi hii ndio njia ya kufuata. Unataka kwenda motoni, sawa, hii ndio njia ya kufuata. Kwa hivyo maamuzi ni hapa duniani. Kesho Mwenyezi Mungu atakapotufufua ni mahesabu na malipo. Tuangalie umbile ya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambaye tulisema kwamba hapendi hasara, hapendi mateso, hapendi madhila. Anapenda nini? Furaha. Anapenda nini? Faida. Hapendi hasara. Kwamba amehasirika hawezi akafurahi, lakini anapopatwa na faida anafurahi. Kwa hivyo njia yake kubwa ni nini? Furaha. Hapendi kuchoka. Kingi ni nini? Kubwa ni nini? Anapenda kuishi milele. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anafurahia kufariki. Ndio maana nyumba inapokumbwa na msiba, huzuni hutanda, watu husononeka. Kwa nini wanasononeka? Sio kwamba yule ametangulia, la, ni kwa kuwa anajua nami pia itafika siku nitawaacha wanangu, nitamwacha mamangu, nitamwacha baba, nitamwacha mke, nitawaacha kila mtu, nitaiwacha hii dunia. Watu wameshikamana na dunia kiasi cha kwamba wanaona uzito kuiwacha. Mtu anakufa, mtu anaingiwa na huzuni. Kwa nini anaingiwa na huzuni? Ni kwa sababu ana huba ya kuishi milele. Hii huba ameitoa wapi? Ni dhati yake. Hii dhati imetoka wapi? Mwenyezi Mungu alituumba hivi kwamba mwanadamu ameumbwa anapenda kuishi milele. Kama Mwenyezi Mungu anajua hivi ndivyo ametuumba, kwa nini basi anatufisha? La, kufariki sio mwisho wa maisha. Ni kwamba unafunga mlango wa maisha ya dunia na kufungua mlango wa maisha mengine. Maisha ya milele yanapatikana wapi? Sio hapa duniani, bali ni katika ulimwengu wa pili. Ulimwengu upi? Ima peponi au motoni. Hakuna sehemu ya kati. Chagua kwa umakini. Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ametuumba. Swali la tatu ni kwamba mimi ambaye ninaamini kwamba kuna siku ya malipo, kwamba naamini kwamba wote waliofariki Mwenyezi Mungu atawafufua kwa ajili ya mahesabu, jambo hili au itikadi hii ina faida ipi kwangu? Faida ya kwanza ni kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu itatimia. Mwenyezi Mungu amesema kwamba nimewaombeni ili muniabudu. Tunajua kwamba ibada yetu, tuseme kwamba wanadamu wote tangu alipoumbwa Nabii Adam hadi wa mwisho, lau wote wangekuwa ni watu wa kufanya ibada tu, ibada tu, hiyo ibada haimzidishi chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi usijitapetape na kujipiga kifua ukasema kwamba mimi ninaswali wakati wake, mimi nafunga mwezi mtukufu, mimi nasaidia maskini, mimi nafanya ibada sana. La, ibada yako haimsaidii Mwenyezi Mungu chochote, haimzidishi chembe chochote katika ufalme wake. Kwa upande wa pili vipi? Hali kadhalika, tuseme kuanzia Nabii Adam mpaka mtu wa mwisho, Wote wangekuwa kazi yao ni kumwasi Mwenyezi Mungu tu. Watambue kwamba kumwasi Mwenyezi Mungu, maasi yetu hayapunguzi chembe chochote katika ufalme wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Al-Ghani, hahitaji chochote. Kwa hivyo wewe unapomwabudu sio kwamba anapata faida, la, ni kwamba anataka akulipe wewe. Kwa hivyo unafanya haya yote kwa ajili yako. Nani anapewa pepo? Sio Mwenyezi Mungu anapewa pepo, ni yake. Amesema anakupa wewe, lakini amekupa masharti. Kwa hivyo unapofanya ibada, faida inarudi kwa nani? Kwako. Unapomwasi Mwenyezi Mungu, hasara ni kwa nani? Ni kwako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu hahasiriki. Kwa hivyo tunaangalia faida ya kuwa na itikadi kuhusu siku ya malipo. Moja ni kwamba Mwenyezi Mungu atatulipa. Ni kwamba wewe ambaye umeteseka ukiitafuta pepo, wewe ambaye umeiuza hii dunia na ukainunua pepo, ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa. Hii ndio faida ya kwanza. Mwenyezi Mungu akitoa ahadi lazima aitimize. Sio mwongo kama sisi wanadamu, sio mwongo. Mwenyezi Mungu akiahidi lazima atimize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkaru ulul albab.
Jambo la pili au faida ya pili ni mtihani kwetu. Mtihani kuamini kitu ambacho hujakiona. Yaani wewe leo hii unawacha pombe ya dunia kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuahidi pombe ya peponi. Pombe ambayo hata ukijaribu kuijengea taswira haiji. Lakini umefanyaje? Umekubali. Nimewacha pombe, nasubiri pombe ya Mwenyezi Mungu. Mtihani ulioje? Mwenyezi Mungu amesema wacha uzinzi. Amesema ukiwacha uzinzi atakupa hurul ain. Imam Ali alayhi salam akibainisha sifa za hawa mahurul ain anasema kwamba lau unywele mmoja tu wa huyu hurul ain ukidondoshwa hapa ardhini, kutokana na urembo wake namna ulivyo, kumbuka tunaongea kuhusu unywele, urembo wake itawafisha kila mtu. Je, kama unywele wake urembo wake unafisha watu wote, sembuse yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu amewasifu vipi hawa mahurul ain? Anasema kwamba wana macho makubwa ya kupendeza. Kwa hivyo wewe uache kuwatamani hao wa hapa duniani wanaojipodoza, wanaojirembesha, ukawacha kuwatazama kwa ajili ya huyo hurul ain ambaye umesifiwa tu lakini hujamuona. Huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu anakupa nini? Mtihani. Je, utaweza au utafeli? Faida ya tatu, kwa nini kuwe na siku ya malipo? Tumeshuhudia kwamba mtu anapofanya jambo la heri hapa duniani huwa anapongezwa. Kwa mfano, ukiwa darasani, mwanafunzi anapotoa jibu sahihi, mwalimu anasemaje? Mpigeni makofi fulani. Tunampigia makofi, ni pongezi. Temu zinapofungwa, mwanafunzi wa kwanza hadi watatu wanapewa zawadi. Hii ndio kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia. Mtoto wako anarudi kutoka shuleni, anakwambia baba, nimeshika nafasi ya kwanza katika darasa letu. Unamfanyaje? Je, unamzaba makofi? La, unampongeza, unamnyanyua juu, unamrusharusha, unamuonesha kwamba umefurahi. Mnakwenda mnamnunulia nini? Zawadi. Hii ndio hali ambayo tumekuwa tukiona. Kwa upande mwingine, tumeshuhudia kuna baadhi ya vitu ambavyo kamwe haviwezi vikalipwa hapa duniani. Yaani kuna watu ambao wamekuja wakatenda wema, Ukiangalia huyu bwana nimlipe kiasi kipi cha hela ili nirudishe shukrani, hakuna hela ambayo inaweza ikamtosheleza. Mfano ni mzazi. Mama anakubeba tumboni mwake miezi 9. Anapata mateso na madhila, lakini anahakikisha kwamba atavumilia. Kile alichokuwa akipenda kula hawezi akakila sababu yako. Wengine unapata nakula vitu vya ajabu ajabu ili mradi tu wewe ufikishe miezi zako 9 akulete duniani ukiwa salama. Hawezi akapata hata lepe la usingizi. Akigeuka upande wa tumbo maumivu, akigeuka upande wa pili maumivu, lakini anahakikisha kwamba huyu mwanangu natamani sana nimuone, wacha nijinyime, lakini atoke salama salimini. Huyu mama unamlipa vipi hapa duniani? Kusanya hela zote za duniani mpe, bado huwezi ukalipa, kwa kauli ya Bwana Mtume. Mnunulie zawadi zote, dhahabu ama chochote kile ambacho unaona ni cha thamani, mletee aslan dunia nzima, huwezi ukamlipa kwa wema aliyokufanyia akiwa wapi? Ukiwa tumboni. Tuwawache wazazi, hao ni watu wa kawaida. Twende kwa mitume kutuletea bishara njema, kutuletea kitabu cha kutuongoza. Huyu mtume unamlipa na kipi hapa duniani? Mfano mzuri, mtume wetu wa mwisho. Hivi huyu unamlipa na nini hapa duniani? Mwenyewe alisema, mkileta jua katika mkono wangu wa kulia na mkaleta mwezi katika mkono wangu wa kushoto na mkanifanya kwamba mimi niwe mkubwa wenu hapa hivi na mkaniozesha mabinti zenu walio bora, bado siwezi nikawacha kuieneza nini dini ya Uislamu. Sasa mtu kama huyu unamlipa vipi? Tumwache, tuje kwa imamu wetu Amir al-Mu'minin alayhi salam. Upanga wake umesimamisha dini. Vita vya Badr, vita vya Handak, hivyo vita vyote ambavyo amepigana na kuleta ushindi, kumtetea Bwana Mtume, kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu unamlipa nini hapa duniani? Utampa nini akwambie basi nimeshukuru, sasa tumemalizana? Tumeshuhudia kwamba kuna baadhi ya matendo huwezi ukailipa hapa duniani. Inamaanisha nini? Lazima kuwe na sehemu ambapo italipwa. Mitume, maimamu, waja wema, wazazi wetu ambao wametubeba tumboni mwao miezi 9, wengine hata 10, na kuteseka, hawana cha kulipwa hapa duniani. Lazima kuwe na sehemu ambapo watalipwa. Mwenyezi Mungu asipoweka siku ya malipo, atakuwa amewadhulumu hawa. Yaani mtume apate zahama zote hizo kisha ipotee tu hivyo hivyo, yaani asilipwe, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwadilifu. Mama amebeba mtoto miezi 9, ameteseka, ameenda kujifungua, mtoto ametoka salama salimini, mama maskini ya Mungu amefariki dunia. Huyu tunamlipa nini? Mwenyezi Mungu asimlipe? Ipotee tu hivyo hivyo? La, Mwenyezi Mungu wetu ni mwadilifu. Haiwezekani mateso apate kisha iende hivyo hivyo. Maimamu wetu, mjukuu na kipenzi cha Bwana Mtume aliyeuliwa kwa njia ya kinyama mno katika ardhi ya Karbin wa Bala, iende tu hivyo hivyo? La, lazima kuwe na sehemu pa kuwalipa. Huo ni upande wa malipo mema. Ni wapi wanalipwa hawa mabwana? Peponi. Upande wa pili, kuna watu wakatili kupita kiasi. Kuna wakati mtu anamuua mtu mmoja, kuna wakati mtu anaua watu wawili, lakini tumeshuhudia kuna mabwana makatili wameua zaidi ya maelfu na maelfu, ima kwa kupitia bomu, amerusha bomu. Tuangalie historia yetu, kuna mabomu yamerushwa sehemu mbalimbali, watu wamefariki. Kuna watu wametengeneza madawa, watu wanatumia yale madawa wanafariki. Hawa watu unawadhibu vipi hapa duniani?
Utasema kwamba umfunge milele? Ina faida gani? Yeye ameua maelfu ya watu, unamfunga vipi milele? Bado yupo hai. Mtu ameua maelfu ya watu, unaenda unamnyonga, umepoteza uhai wake mmoja, lakini yeye ameua watu wangapi? Kwa hivyo lazima kuwe na sehemu ambapo hawa makatili vile vile watalipwa. Hii ni dalili yetu ya tatu kuhusu faida ya kuwepo siku ya malipo. Wapenzi watazamaji, tumefikia hitimisho, na Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika awamu ijayo. Tunasema wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu. Nguzo ya tano ya Kiislamu ni Maad, Kiyama. Ndiyo siku ambayo watu watafufuka baada ya kuwa walifariki. Wanafufuka kwa ajili ya maisha ya milele ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapangia waja wake wema. Faida za kuamini siku ya Kiyama. Kwanza, kutimiza hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, mtihani kwa wanadamu. Tatu, kuthibitisha uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.